Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, what a grand my people, kama kawa kama kawize, I hope mko fresh kinoma noma. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha sana. Msanii na mkurugenzi kutokea Wasafi Media, mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye yeye kwa sasa hivi yuko nchini South Africa akifanya maandalizi ya mwisho kabisa. Yani of course, napozungumzia maandalizi ya mwisho, nazungumzia maandalizi yale ambayo yamefikia tamati, kwa sababu Diamond aliweza kutudokeza na kutuambia kwamba mapema mwaka huu ataachia album yake ambayo itakuwa imeshirikisha vichwa vingi sana hapa Afrika na duniani kwa ujumla. Diamond ameonekana South Africa akiwa karibu sana na familia yake, namzungumzia mwanamama anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady na watoto wake wawili Princess Tiffah, Prince Nillan I mean. So mtu mzima Diamond yeye siku ya leo ameweza kuvaa kiatu ambacho tumeenda kukigugo na watu wake wa karibu ambao walikuwa nao South Africa kina S Keys waliweza kumwambia yo man you kill it. Kuna kiatu kimoja ambacho Diamond amekivaa siku ya leo na unaona kiona hapo, kiatu kimoja kikali sana, lakini mtumbani unaweza kukichukulia bei ya kawaida sana. Yani kiatu hicho ambacho kimeundwa na fashion ya saa kimeonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii na kusema yo man this is nice, yani moja kati ya kiatu kikali sana kuwahi kutokea Afrika. Kiatu hicho ambacho kina rangi tofauti tofauti, alafu kwenye kamba za kufungia kama unavyoona hapo kuna alama ya saa. Yani kwa mujibu wa watu wa karibu wakina S2kizzy waliweza kusema kwamba kiatu hicho amekinunua dola 1600. Dola 1600 ukiconvert kibongobongo ni kitu kama milioni 3 hivi na uchafu uchafu mondani, yani na raki za kutosha sana. So mtu mzima Diamond ameendeleza kufanya unyama. Unamkubaliki Diamond katika sekta gani? Achana na mziki, sekta ya kuigiza, maanake tunamwonaga kwenye clip fulani hivi ambazo waga anakuwa anazitengenezaga hapo before kalikali kinoma, anavimba kwenye matangazo, au namkubali kwenye sekta ya fashion, kwa sababu yeye mwenyewe ashasema siku akija labda aache mziki, huenda akawa mwana fashion. Anaonekana anakubali sana fashion na ni moja kati ya wasanii ambao wanapendeza kinoma noma. Una mtazamo gani kuhusiana na Diamond kununua kiatu cha shilingi milioni 3 na uchafu? Drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Mtu mzima Diamond yupo karibuni kuweza kurudi nchini Tanzania, na swali ni je, Diamond atarudi na familia yake? Kwa sababu mapema mwaka huu Diamond ameweza kuonekana akiwa karibu sana na mwanamama Zari the Boss Lady. Yani kuna video call moja iliweza kuvuja ambapo walikuwa wanaongea mama Dangote, Diamond Platnumz alafu na Zari the Boss Lady, yani Zari akiwa na Diamond alafu mama Dangote akiwa Tanzania, wakawa na communicate fresh, wanapeana hi, na mama Dangote akamwambia yo, it is time to you to back in TZ, karibu sana Tanzania tuweze kukuona, tumekumisi mkwe wetu, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanasema Diamond na Mama Sepetu the love is back again, yani bara to bara, party to party. Unaizungumziaje kapo hii hapa? Drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Kiatu cha Mondi cha zua gumzo, kiatu fulani hivi ambacho kinaweza kukupa bajeti ya kununua IST afu ukaifanyia Uber huko town, au sio? Bana, drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha sana. ROBBY, that is my name. Usisahau kubonyeza alama subscribe, na mimi heshima zangu nitakurudishia wewe. Chao sana, I'm out.